Kutana na kabila wanaokubali wake zao kushiriki tendo la ndoa na wageni kama njia ya kuonyesha mapokezi mazuri. Unatazama George Kiplagat TV. Je, unajua kuwa kuna tamaduni ambapo huhitaji kuwa na hofu kuhusu kumezea mate mke wa rafiki yako? Maeneo mengi duniani, kufurahisha mgeni kwa kawaida hufanana. Inaweza kuwa kwa kumpa mgeni wako glasi ya maji, mvinyo au kumpikia chakula kitamu. Katika jamii ya Himba, hawa watu bana wanapeleka ukarimu na burudani kwa wageni hadi kiwango kingine. Katika tamaduni ya jamii hiyo, inakisiwa kuwa mgeni akija, mwanaume anapaswa kuonyesha kwamba amekubali na amefurahishwa kuonana na mgeni wake kwa kumpa huduma iitwayo Okuja Pisa Omukazendu, ambapo mke hupewa mgeni wake akalale naye na kujiburudisha usiku huo, ilhali mume atalala katika chumba kingine. Na ikifahamika kuwa hakuna chumba kingine kinapatikana, mumewe atalala nje. Kabila la Himba pamoja na makabila mengine kama Benue wa maeneo ya kati ya kaskazini ya Nigeria wanajulikana kuwa na mila hii. Ningependa kujua maana. Je, pia hiyo inahusisha wageni wakiwa mara kwa mara au tu ni wale ambao ni wa maana sana, wale special? Wahimba au kipenda kwa umoja ni Omuhimba na wingi ni Ovahimba. Ni kabila lenye idadi ya watu takriban 50,000. Wahimba ni watu ambao wanaruhusiwa kuwa bibi zaidi ya mmoja, ambapo wasichana wa kutoka jamii hilo la Himba wanaolewa na wenzio wa kiume waliochaguliwa na baba zao pindi tu wanapobalehe. Ijapokuwa sheria ya taifa la Namibia inapinga kuozwa kwa wasichana wakiwa wadogo, lakini binti akifikisha miaka 10 huwa anaozwa na kuolewa na wanaume wakubwa. Miongoni mwa tamaduni zao ni ule usemi wa mwanaume kwanza, mwanamke akiwa amepewa nafasi finyu katika jamii kufanya maamuzi au asitoe kabisa maoni katika maamuzi, na vilevile akiwa hana haki ya kupinga maoni ya mumewe. Watu hawa wa jamii la Himba ni wakulima na wafugaji wa mifugo wanaodhamini ng'ombe kama kipimo cha utajiri. Kufuatia hali ya joto katika eneo hilo, wanawake pamoja na wanaume katika kabila hili wanavaa nguo ndogo au hata wakati mwingine kukosa nguo kabisa. Kuoga kwa wanawake wala kuosha nguo zao kwa kutumia maji katika jamii hiyo ni makosa. Mbona waliiga tabia hii ya wanawake kutooga kwa maji? Ni mtindo ambao ulianza zamani, wakati ambapo kulikuwa na kiangazi na kupata maji ilikuwa shida, na ni wanaume tu walioruhusiwa kutumia maji kuoga enzi hizo. Mbali na kujipaka mchanga nyekundu kwenye ngozi zao, wanawake wa Himba huoga kila siku kwa kutumia moshi inayotoka katika makaa iliyochanganywa na mitishamba asili, sana sana ikihusisha matawi ya miti ya kamifora. Kisha watainama katika kijisahani hicho kinachotoa moshi, na kufuatia joto itakayowapata watatokwa jasho, na hivyo ndivyo watakavyokuwa wamemaliza kuoga. Na ikiwa wanataka kuoga mwili mzima, watajifunika kwa blanketi ili moshi ijae mwili mzima. Wahimba wanao mungu wao wanaomuita Mukuru. Namna wanaozungumza na mungu wao ni kupitia ufuzi wa moshi wa moto watakaoitaja kuwa mtakatifu unaopaa kuelekea angani ikielekea mbinguni, na ndiyo simulizi ya wiki hii. Mimi naitwa George Kiplagat.